Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba kila kitu kinaenda fresh, kila kitu kinaenda smooth, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Sasa leo hii ni kwamba nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na wasanii wawili ambao wote wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Hapo nazungumzia msanii anayekwenda kwa jina la Shilole ama Shishi Baby, na pia vile vile tutazungumzia msanii ambaye ndiye CEO wa lebo ya WCB. Hapa tunazungumzia Diamond Platnumz. Sasa ni kwamba Shilole ametoa maoni yake kuhusiana na suala zima la tamasha la Wasafi Festival ambao linasimamiwa au liko chini ya lebo ya WCB. Sasa Shilole amezungumza hayo katika sherehe ambayo imefanyika mnamo tarehe 31 Julai 2019 katika pale Samaki Samaki jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo sherehe hiyo ilikuwa ni iko chini ya Wasafi, chini ya usimamizi wa mtu mzima Vice President wa lebo hiyo Romy Jones. Sasa Shilole alipata nafasi ya kuhojiwa na waandishi wa habari, ambapo msanii huyo wa mziki wa Bongo Flava Shilole amefunguka na kumtupia lawama CEO au president mwenyewe wa WCB. Hapo tunamzungumzia Simba Chibudi Chibudei, yani Diamond Platnumz, ambaye ni mwanamuziki mwenzake kuhusiana na tamasha lake la Wasafi Festival. Sasa akizungumza na waandishi wa habari, Shilole amesema kuwa Diamond amekuwa na upendeleo, kwani anabagua wasanii wake tu ambao wako chini ya lebo ya WCB ndio haswa ambao wanaangaliwa zaidi na kuitwa kwenye tamasha la Wasafi na kuacha wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri mtaani. Naam, Shilole amesema hayo akimaanisha kwamba yani katika tamasha la Wasafi Festival wao wametumia zaidi kauli mbiu ya kusema kwamba hata katika media zao wamesema kwamba kauli mbiu ni kwamba hii ni yetu sote. Sasa kama ni hivyo inakuwaje Diamond Platnumz au lebo hiyo wanaangalia zaidi wasanii ambao wako chini ya lebo hiyo ya WCB na kuacha wasanii wengine ambao wanafanya vizuri, wanatoa ngoma na zinakwenda, ngoma zina hiti mtaani, lakini hawajapata bado nafasi ya kwenda kuperform katika tamasha hilo. Sasa swali hilo ni kwamba usiku huo huo lilijibiwa na CEO msaidizi, yani Vice President wa WCB. Hapo tunamzungumzia Romy Jones. Sasa Romy Jones ni kwamba amejibu swali hilo la Shilole au malalamiko hayo ya Shilole akisema kwamba wao WCB pale wanaangalia zaidi ile status ya msanii, yani wanamaanisha kwamba wanachoangalia zaidi ni ile wakati wa msanii, yani kipindi kile ambacho msanii ana shine zaidi na anafanya vizuri zaidi, pale ndipo wanapoangalia. Na swala zima pia lingine ni kwamba hawawezi wakabeba wasanii wote na kuwaingiza katika lebo, katika matamasha hayo ya Wasafi Festival. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wanachukuliwa na wengine inabidi tu waachwe. Kama vile wakatoa mfano, kuna kipindi walimchukua rapper ambaye anafahamika kwa jina la Young Killer, lakini wakamwacha rapper mwingine anayefahamika kwa jina la Mafiloso. Hapa namzungumzia rapper mwingine ambaye anafanya vizuri, sio mwingine bali ni Bill Nass. Kwa hiyo walimwacha Bill Nass awamu iliyopita, lakini kwa awamu hii wamemchukua Bill Nass, wakamwacha Young Killer, wameacha na baadhi ya wasanii wengine kama vile Dudu Baya ambaye akasema yeye mwenyewe Romy Jones kwamba wakati wa Dudu Baya ni kwamba umeshapita, kwa hiyo wamechukua wasanii wengine. Hivyo ndivyo jinsi wanavyofanya. So wanaangalia zaidi ile status, wanaangalia na nafasi exactly katika game kwa muda huo ni yupi ambaye anang'aa zaidi. So hicho ndio kitu ambacho wanaangalia. Na pia vile vile Romy Jones amegusia ujio wa albamu yake ambayo inakuja hivi karibuni, ina nyimbo kama vile 20 na wasanii wengi tu kutoka ndani na nje ya Afrika kama vile Jamaica na wasanii wengine kibao. So that's it, unaweza ukadondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update nyingine kibao kutoka katika channel hii. That's it. Hii ni Trend TZ. Hii ni East Drama. Yo boys out.